Wakati hapa Taifa Yanga kashinda goli 1-0.
Yeah.
Kabahatisha.
Ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi mwembamba na ni ushindi ambao mimi naona kama hakustahili.
Hakustahili.
Yanga hakustahili kushinda.
Yanga hakustahili kushinda.
Hakustahili kushinda goli moja ama hakustahili kushinda kabisa, kwamba alistahili kushinda zaidi ya goli moja.
Hakustahili kushinda mchezo.
Kwa hiyo Simba ndiye alistahili.
Yawezekana matokeo yote yangetokea hapo mbeleni, lakini kwa mazingira ya mchezo jinsi ilivyokuwa naenda, niliona Simba amenyimwa penalti mbili za wazi. Yaani Simba amedhulumiwa jana penalti mbili za wazi. Ambapo ndo maana nasema kwamba sikuona kama Yanga amestahili kushinda kwenye zile dakika 90. Kama zile penalti mbili mwamuzi angeziweka ambazo alizinyima, maana lolote lingeweza kutokea. Penalti ya mwisho, incident ya mwisho ambayo imetokea mwishoni kabisa, uliona Boka alichokifanya kwa Kijili, ameukosa mpira, ameenda kucheza mwili wa mtu.
Yeah, Kijiri, yes.
Ni kama teke kabisa kamrukia mtu. Mwamuzi kang'ata filimbi, Elsasi kaacha. Lakini nje ya hiyo kuna moja nyingine ambayo Kapombe alipiga cross, kuna moja mchezaji wa Yanga aliweza kama kuunawa mpira, mwamuzi akaacha. Lakini ya mwisho hiyo ambayo ilionekana kabisa dakika ya mwisho Kijili ameucontrol mpira, mchezaji kaenda kamtia mguu kabisa, kaenda chini, hajacheza mpira, akacheza mwili wa mtu, mwamuzi kaacha. Na ni wazi kabisa, ni dhahiri ilionekana kabisa, ni wazi kabisa. Kwa hiyo jana Elsasi amewadhulumu Simba, na kwangu mimi kwa kile ambacho alichokifanya naona kama anapaswa kufungiwa kwa kushindwa kuumudu mchezo.
Yanga hakustahili ushindi.
Yanga hakustahili kushinda jana, hakustahili. Yaani kwenye dakika 90 zile hakustahili kushinda. Labda kama angeenda kushinda kwenye penalty shootout, kwa sababu mchezo wa jana ulikuwa ukimalizika dakika 90 ilikuwa ni penalty moja kwa moja. Lakini kwenye zile 90 kwa performance jinsi walivyocheza, kuna muda ulikuwa unatazama mchezo unaona ni 50-50 ball possession, asilimia 50-50. Hata kwenye namba nyingine zile za shots on target, off target, unaona mchezo ulibalance kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi matokeo ambayo yalikuwa ni fair kabisa kwa dakika 90 nadhani ingekuwa ni sare. Ila Yanga kwa dakika 90 zile hakustahili. Naweza kudiriki kwamba mwamuzi aliweza kuwabeba Yanga jana. Elsasi.
Mchezaji gani ambaye alikukosha? Nani man of the match kwa siku ya jana?
Kwenye eneo la, kwa maana pande zote mbili, kwa maana ya Simba, kwa maana ya mchezo kwa ujumla jinsi ulivyokuwa.
Mchezaji bora tu wa mchezo wa jana kwa timu zote mbili.
Ni ngumu kumtaja mmoja kwa sababu ulikuwa ni uwajibikaji wa pamoja. Yaani hakuna mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye kiwango bora sana kushinda mwenzie. Yaani ukitazama kwa upande wa Simba jinsi walivyokuwa wanacheza, unaona ni viwango tu, kila mtu anacheza kwa uwezo wake ule, sio kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia hata kwa upande wa Young Africans wote walikuwa kwenye viwango vile vya wastani. Pacome pia hakuwa na siku nzuri sana.
Hivi Azizi alicheza?
Aziz Ki, yes, alicheza, baadaye akaja akatolewa akaingia Chama.
Alicheza? Mbona sijamsikia kabisa jana.
Kwa hiyo kwangu mimi hakukuwa, kama ukiniambia nichague mchezaji bora, hapana, hakukuwa na mchezaji bora man of the match jana, hapana, hayupo kwangu mimi.
Okay.
Wote tu walicheza tu kawaida. Hakukuwa kwamba wanaona kabisa huyu ndo man of the match kaupiga mpira mwingi wa kutosha na nini, hapana.
Sawa, kabla ya mchezo kuchezwa siku ya jana, wachambuzi wengi, mashabiki wengi, wale wa Simba na hata wa Yanga pia walikuwa wanaamini Simba anaenda kupotea kesho. Yani hiyo siku ya jana. Na kutokana na kikosi cha Yanga jinsi ambavyo kimekaa kwa muda mrefu, wamezoeana, lakini pia majina makubwa ambayo ndani ya kikosi, ukizungumzia hapo Aziz Ki, Pacome, Chama, Dube, Aucho, yani majina makubwa kwenye soka la Tanzania na ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu.
Makubwa.
Simba timu ndio inatengenezwa. Kwa wengi walikuwa na, hata mashabiki wa Simba kimoyomoyo walikuwa wanaona hii mechi ni ngumu kwetu. Lakini kile kilichoenda kukutana nacho kikawa ni surprise kwa kila mtu. Hata mashabiki wa Yanga pia wakawa surprise kutokana na vile ambavyo Simba walikaza. Tuzungumzie hilo. Nilimuona pia msemaji, afisa habari wa Simba, yeye pia akisema tumefungwa lakini moyoni tumefurahi kwa kile ambacho tumekiona kutoka kwenye timu yetu.
Ambacho Simba walichofeli jana ni kushindwa kuifungua safu ya ulinzi ya Yanga. Na anasema kwamba amefurahi, mpira wamecheza vizuri, lakini shida kubwa ya Simba jana Ni kushindwa kuifungua safu ya ulinzi ya Yanga kuanzia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji pale mbele, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi zile clear chance ikiweza kupatikana na kumfikia kwa maana ya Mukwala, Steven Desse Mukwala akupata mipira mingi, nafasi ya wazi kabisa kwamba hii amewekewa, sasa nenda kafunge. Ndio changamoto ilikuwa ni hapo, lakini kwa ujumla timu jinsi ilivyocheza imecheza vizuri sana, na ndio maana unasikia Ahmed Ally pia anasema kwamba amefurahi, na hata mashabiki wengi sehemu ambako mimi nilikuwa nautazama mchezo wametoka wakiwa wanasema hawawadai wachezaji wao kutokana na performance ambayo wameweza kuitoa kuanzia kwa top goalie mwenyewe Kamara, eneo la ulinzi, namna walivyokuwa wanacheza kwenye ile backline ya Simba, kwenye eneo la kiungo. Japo kwangu mimi nadhani ningekuwa mimi ndo kocha sasa Fadlu, ningeanza jana na Okejepha kwenye eneo la kiungo wa chini pamoja na Debora Fernandes. Singeanza na Muzamiru Yasin, ningeanza na Debora Fernandes pamoja na Okejepha kwa sababu Muzamiru pamoja na Dibra wote walikuwa wanacheza zaidi kwenye eneo la chini, alafu yule Jean Charles Ahoua na yeye hakuwa na siku nzuri, alikuwa ni anachelewa kufanya maamuzi, namna ya kuanticipate kwenda kwa wakati, kutengeneza nafasi za wazi ambazo yule Mukwala angeweza kupata mipira kuweza kufunga. Hakukuwa na mtu wa aina hiyo. Ndio kitu ambacho Simba wamekikosa. Wanahitaji muda zaidi kuweza kumuunganiko, kuclick pale mbele, kuanzia kwenye eneo la kiungo ushambuliaji kwenda kwa washambuliaji kwa maana ya Mukwala pamoja na washambuliaji wengine wa kizawa ambao wapo nao. Lakini kwa upande wa Young Africans timu ni ile ile, Yanga ni ile ile na imeongeza baadhi.